For the public consumption. Gentleman is here.
Ni furaha kubwa kwa raia wa Jamaica wanaompenda Vybz Kartel na muziki wake. Huyu msanii wa dance kutoka kwenye taifa hilo ambaye alianza kujihusisha na masuala ya muziki kama msanii tangu miaka 90 na kufanya vizuri sana, hasa kwa kuvuka kwenye mipaka Jamaica na kuzingatiwa kiulimwengu na hata kupewa nafasi ya kufanya kazi na mastaa wakubwa duniani kama Rihanna, Jay-Z, Major Lazer na wengine. Akiwa na umri wa miaka 48 kwa sasa, siku jana zilitoka taarifa ama habari nzuri kuwa baada ya kutumikia miaka 10 jela kwa kosa la kukutwa na hatia mauaji mwaka 2014, hukumu yake ya kifungo cha maisha jela imefutwa. Kamati ya kisheria ya baraza la wazee wamepitisha hili kwa pamoja kuwa rufaa itolewe na hukumu iliyokuwa imetolewa hapo awali kwa shtakiwa ifutwe, na ni kutokana na makosa ya kinidhamu yaliyofanywa na majaji waliokuwa wakiendesha kesi hiyo, na kuwa hii ni kesi ambayo itapaswa kupelekwa kwenye mahakama rufaa kuamua iwapo itaamuru kusikilizwa upya kwa shtakiwa mauaji ya Clive Williams. Hii inamaanisha kuwa hukumu ya msanii huyu imefutwa rasmi na mahakama rufaa itaamua kama iwapo ataachiwa huru kama kesi isiporudiwa. Vybz Kartel ambaye jina lake halisi ni Adidja Palmer alihukumiwa Machi 13 mwaka 2014, yeye pamoja na wenzake Sean Campbell, Carl Jones na Andrew St. Jones kwa mauaji ya Clive Lizard Williams, kesi iliyosikilizwa kwa siku 61 na kuweka historia nchini Jamaica kwa kesi kusikilizwa kwa muda mrefu. Kwa msanii huo, hili ilikuwa ni shtaka la pili kuhusishwa na mauaji, kwani kabla ya hapo mwaka 2011 alikamatwa na maafisa wa usalama wa Jamaica MIT kwa kukutwa na mihadarati na baadaye kushtakiwa kwa kuhusishwa na mauaji ya mfanyabiashara mkubwa kwa huko Jamaica aitwaye Barrington Burton na pia kumiliki silaha ya moto kinyume cha sheria. Mwaka 2012 Vybz Kartel aliachiwa kwa dhamana ya fedha za Jamaica dola milioni 3, lakini akabakizwa gerezani kwa kesi ambayo imemfanya mpaka hii leo kuwa jela alikokuwa akitumikia kifungo cha maisha. Video hizi unazoziona hapa ni mitaa mbalimbali ya Jamaica, watu wakikusanyika na kuandamana kwa furaha kuonesha kufurahia taarifa hii mpya kuwa Vybz Kartel si muda atarejea uraiani. Tazama umati wa watu na hata wanavyuo wakiandamana kwa furaha kubwa sana kwa habari hii. Vybz Kartel licha kuwa alikuwa jela, ulimwengu ulishangazwa na kuendelea kwa chaka zake za kimuziki licha ya hukumu kubwa ambayo alikuwa amepatiwa, lakini ni kama aliruhusiwa kufanya muziki wakati ambao anatumikia kifungo chake. Hii ni taarifa ambayo hata hapo mwanzo wanajela ni maafisa wa jela walikana taarifa za kumruhusu msanii huyo kufanya muziki, na Vybz Kartel aligoma kutoa taarifa ni wapi hupata vifaa vya kurekodi kazi zake za kimuziki, kwani kazi zote ambazo alikuwa akiziachia zilikuwa zina mashairi kuhusiana na matukio ya kisasa, ni zile current events. Taarifa za ndani hapo mwanzo zilizokuwa ni kama Vybz Kartel jela alikuwa akihusudiwa na kuruhusiwa kuishi kwa uhuru kama nyumbani. Tangu mwaka 2014 akiwa jela, zimetoka album, collab ambazo ameshirikishwa, lakini pia collab zake. Baada ya taarifa hii siku ya jana kutoka yeye mwenyewe Vybz Kartel kupitia Twitter alisha maoni yake na kusema kuwa na kwa muda mrefu sana sikupata nafasi ya kula chakula kizuri na nilikuwa kwenye mazingira mabaya sana. Kisha tukaweka hashtag isemayo back to life, hashtag freedom street. Tusubiri kuona hiki ambacho kinaendelea kumhusisha msanii huyu. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.